Kama mjuavyo, for the last 2 or so weeks tumekuwa na vita kali sana kule Middle East. The war between America and Israel against Iran. Hiyo vita imeleta hofu kubwa sana dunia nzima. My work is to give you the assurance on behalf of the national government, the Ministry of Energy and Petroleum, working closely with our international oil companies, which are our suppliers of petroleum products under the government-to-government arrangement, we have put in place adequate mechanisms. Tumeweka mikakati kabambe to ensure that mafuta itakuwepo katika hii nchi bila wasiwasi. Hakutakuwa na upungufu wala ukosefu wa mafuta katika nchi ya Kenya licha ya vita ile ya Middle East kuendelea, kwa sababu tuko na appropriate mechanisms, tuko na very very robust framework agreements between the government of Kenya and the international oil companies which are serving us under the G2G arrangement. Kwa hivyo wananchi wa Kenya wasiwe na hofu au wasiwasi. Mafuta itakuwepo katika petrol stations from now up to the end. Na hata kesho taasisi ya EPRA itatangaza bei ya mafuta kama kawaida. Kwa hivyo msiwe na hofu wala wasiwasi.